Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, ni Apostle GC Angel. Karibu kwenye Commanding Your Day, All is Well. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja ambapo Wakristo wengi wamejikuta kwenye haya matatizo na maisha yao yanashindwa kwenda mbele kwa sababu ya kitu kimoja. Na kama unavyoelewa, Biblia inasema vita vyetu sio katika damu na nyama, ila katika kuangusha kila aina ya falme na kila aina ya ngome. Na ukikaa chini ukaangalia, Paulo alisema kuhusiana na falme. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, anasema our warfare is not against carnal, but fighting against principalities, pulling down strongholds. Tukipambana na principalities na hizi falme. Na niko hapa kukwambia hizi falme zimekuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha zinazuia maisha ya watu wengi yasiende mbele. Na nadhani hili hujawahi kusikia, lakini nataka nikuonyeshe jambo moja. Hizi falme ambazo Paulo alikuwa akizizungumza, tunaweza kuona falme ya kwanza. Na hii falme ya kwanza inapatikana kwenye kitabu cha Kutoka. Ijapokuwa hizi falme sasa hivi hazipo katika mwili, damu na nyama. Ndio maana Paulo akasema vita vyetu sio katika damu na nyama. No, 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 no. Sio katika kupambana katika damu na nyama, sio katika kupambana katika viungo vyetu, sio katika kurusha ngumi, kwa sababu tayari hivi vita vimehama sehemu, vimepelekwa sehemu nyingine. My Lord, my God. Falme ya kwanza ambayo inawasumbua watu wengi na watu wengi hawajajua, kuna falme inaitwa Misri, my Lord, ambapo watu wengi tumepata bahati ya kujifunza kuhusiana na Misri na kila mara tumekuwa tukisoma kuhusiana na Misri. Moja ya principalities Paulo alikuwa akizungumza, alizungumza principality ya kwanza ilikuwa ni Misri. Na ngoja nikwambie, Misri ni falme ambayo katika ulimwengu wa kiroho inamfanya mtu asiweze kutoka. Oh, labda utaniuliza asiweze kutoka vipi? Ukiwa chini ya falme inaitwa Misri, ndipo hapo unaweza ukakuta watu hawawezi, my God, hawawezi hata kuolewa. Hapa ndipo unakuta familia inashindwa kupata masomo, watu wanashindwa kusoma. Yaani watu wanashindwa kutoka katika mazingira fulani ya maisha. Na kila ambacho wanajaribu kufanya ili waweze kutoka, hawataweza kutoka. Kwa sababu falme ya Misri iko pale kuhakikisha inamshikilia huyu mtu asiweze kutoka. Kumbuka wana wa Israel walikuwa sehemu inaitwa Goshen. Haikuwa na uzio, lakini walishindwa kutoka. Na ndivyo hivyo kwenye maisha haya yetu ya kawaida, kuna Wakristo wanatawaliwa na falme inaitwa Misri. The kingdom which is called, the principalities which is called Egypt. Yani kazi yake ni kuhakikisha hawa watu hawatoki. Hawezi kupata hata idea ya biashara, hawezi kufanya chochote. Misri itakufanya maisha yako yawe yasiwe na maana kabisa, yasiwe na maana kabisa. Misri inaweza ikakufanya usitoke nyumbani. Kama ni mwanamke anaweza asiolewe kabisa. Ndio maana unakuta familia wanakuambia sisi hatuolewi. Sasa hapo unaelewa kuwa kuna falme inaitwa Misri. Kazi yake ni kuhakikisha hawa watu hawatoki hapo. My Lord, my God. My Lord, my God. Na japokuwa kuna viwekezo vingi vya kuwafanya, unaweza ukakutana na huyu mtu ukamwambia mbona kuna hili, kuna hili unaweza ukafanya. Kwa nini unashindwa kufanya? Yeye mwenyewe anashindwa kukupa jawabu kwa nini anashindwa kutoka katika hiyo hali. Na mazingira yanaruhusu yeye kutoka, lakini hawezi kutoka kwa sababu ndio kazi ya Misri. My Lord, my God. My Lord, my God. Kwa hiyo hapo unakuta mtu haolewi, ndio kazi ya Misri. Hutoki. You will remain single. My God, my Lord. Oh, Jesus, Jesus. Hapo unaweza ukakuta mtu watu hawasomi, ukakuta watu yani hawamalizi hata form 4. Ndio kazi ya Misri hiyo. Unaweza unakuta hapa watu hawawezi kuanzisha jambo lolote, ndio kazi ya Misri. Hata kuanzisha mahusiano tu haiwezekani wakaanzisha. Ndio kazi ya Misri. Kwa unamkuta mtu miaka inazidi kwenda, miaka inazidi kwenda, yuko pale pale.
Sasa ngoja nikwambie namna pekee ya kupambana na Misri, namna pekee ya kupambana na huu falme, hii falme inaitwa Misri, hii principality inaitwa Misri, ni katika ushirika na Mungu. Kwa sababu ndani ya ushirika na Kristo ndipo hapo utapokutana na Mungu wako na atakufanya kuwa Mungu juu ya Farao. Kwa sababu hii falme kuna Farao, and that's the ruler in dark places. Paulo anasema huyu ni Farao ambaye anahakikisha kuwa hautatoka. Lakini ili Farao aweze kukuachia lazima ukubali kuwa Mungu. Inasema naye Musa akapanda mlima Horeb, mlima wa Mungu. So Musa anaenda Horeb kwenda kuangalia, kwenda kujenga mahusiano na Mungu. Ndipo Mungu anajitambulisha kwake kuwa mimi ni Mungu wa baba zako. Kwa hiyo ili uweze kutoka Misri ni pale Mkristo atapojikita katika kujenga uhusiano na kutafuta ushirika na Mungu. Listen, unaweza ukawa Misri na bado unaenda kanisani kabisa. Unaenda kanisani Jumapili zote ukosi, lakini bado uko Misri. Kwa sababu ulichokikosa wewe ni ushirika. Kwa sababu Ukristo wetu hauko katika makanisa kwa kutaka sisi kwenda kanisani. Ukristo ni ushirika binafsi kati ya mtu na Mungu. My God, my Lord. My God, my Lord. Jesus. Kwa hiyo ni falme. Na ili uweze kuishinda Misri lazima uhakikishe kuwa unajenga ushirika na Kristo. My Lord, my God. Sasa tunaona falme ya pili. Wana wa Israel walipotoka Misri walikutana na falme ya pili. My Lord, my God. Na falme ya pili inaitwa Yeriko. Sasa angalia, Misri utapambana nayo kwa ushirika na itakuruhusu utoke. Sasa kuna kutoka, lakini Yeriko inakuzuia usiingie. My God, my Lord. Yaani unaweza ukasoma kote huko lakini kazi usipate. Unaweza ukaanzisha mahusiano leo lakini ndoa utakuwa unazisikiliza. Unaweza ukaingia kwenye biashara leo, faida utakuwa unaisikiliza kwa watu. Kwa sababu Yeriko iko pale kuzuia mtu asiingie. Wewe uko nje. Yeriko inapambana wewe usiweze kuingia. My Lord, my God. Ndio kazi kubwa ya Yeriko. Kwa hiyo mtu anaweza kaa sasa hivi analalamika kwamba mimi kila ninachokifanya nashindwa. Ameweza kweli kuanzisha biashara, ameweza kweli kuanzisha mahusiano, lakini anafika hatua anakwama, hawezi kuingia kwenye ndoa, japokuwa ameanzisha mahusiano, ametoka Misri, japokuwa ameanzisha biashara, hawezi kupata faida. Yeriko inakuzuia usipate faida. Hizi ni principalities, hizi ni falme ambazo zinatawala familia zetu nyingi za Kiafrika, ambazo tulizikaribisha hizi falme kwa kujua au kwa kutokujua. My Lord, my God. My Lord, my God. Kwa hiyo umesoma kazi ya upati, umefanya hichi, hakuna chochote kinaendelea mbele. My God, my God. Mahusiano bila ndoa. Jesus, Jesus, Jesus. Biashara ndo hiyo. Umepata idea biashara ila mtaji hauna, ndio umeweza kupata ukatoka Misri, lakini mtaji umekosa. My Lord, my God. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Namna pekee ya wewe kupambana na Yeriko. Biblia inasema wana wa Israel walizunguka Yeriko mara 7. Ya 7 ndipo wakapata ushindi wao. Tayari umeshatengeneza ushirika na Mungu kipindi ulipokuwa Misri, ikakusaidia kutoka. Sasa unapokutana na Yeriko, kitachokufanya uvunje kuta za Yeriko, my God, my Lord, ni kuchukua ule ushirika ambao uliupata na Kristo na kusema sasa nitaingia kwenye kufunga na kuomba siku 7. My God, kufunga na kuomba siku 7. Hii ni falme. Hauwezi ukapambana na hii falme huku unaendekeza kula. My God. Hauwezi ukapambana na Yeriko. Yeriko haiwezi kukusikiliza unless umeweka sahani pembeni na kusema nitafunga na kuomba. Esther alisema kitu kimoja. Alisema kwa hali hii mtu asile wala asinywe. Wala asile wala asinywe. Anawaambia ndugu zake Wayahudi. Naye Yesu akasema hali hii haiwezi kuwaacha ila kwa kuna Yeriko. Haiwezekani unakula milo mitatu uje upambane na Yeriko. You are not serious with your life. Hakuna watu ambao hawako serious kama watu ambao wanapenda kula alafu wana matatizo. I wonder, unatoa wapi usingizi na una shida zinakuandama? Unatoa wapi appetite ya kula na shida zimekuzunguka kila mahali? Yeriko inakuzuia usiingie. Una miaka 4 hauna kazi, lakini ndio wewe wa kwanza unahangaika, unakula milo yote. Hey, hey, my sister, my brother. Oh, Jesus Christ. So kuna Yeriko hapa.
Na namna ya kupambana na Yeriko ni wewe utapofunga safari ya kusema nitafunga siku 7, wala sitakula wala sitakunywa. Mtu asije akakudanganya kwamba usipofunga unakufa. Hakuna mtu anakufa. My God, ni wewe unajionea huruma na mwili unakudanganya. Don't listen to this motivational. Listen. Usisikilize hawa motivation. Ukifunga kula bila kunywa haufi. No, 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 no. My Lord, my God. Jesus. Sasa kuna falme nyingine inaitwa Babylon. Sasa Babylon iko hapa. Babylon ina deal sana na uchawi. Sasa Babylon itakuruhusu uingie katika nchi ya maziwa na asali. Babylon itakuruhusu uingie kwenye ndoa. Babylon itakuruhusu uingie kwenye biashara. Babylon itakuruhusu upate kazi. Lakini Babylon iko kwa kuhakikishia pale ndani ya hayo maziwa na asali hautasikia utamu wowote. Na ndio maana unakuta watu kwenye ndoa wameingia kwenye ndoa lakini hawafurahii ndoa. Sababu Babylon inakuruhusu hivi vitu vyote uvipate, lakini itakunyima amani. Babylon itakuruhusu uingie kwenye kazi, lakini kila mara utakuwa ukipigia watumishi ukilalamika kuhusiana na kazi. Babylon itakuruhusu uingie kwenye biashara, kila mara utatafuta watumishi wa Mungu wazunguke biashara yako waiombee. Kwa sababu Babylon itakuachia, itakwambia ingia kwenye nchi ya maziwa na asali, lakini Babylon inakuja kukutoa kwenye hiyo nchi ya maziwa na asali. Ndoa utakaa mwaka wa kwanza, wa pili, ghafla mambo yamebadilika. Niliwahi kupokea simu, mtu ananiambia mwaka mmoja ilikuwa mzuri sana, mwaka wa pili, wa tatu, oh, mambo yamebadilika mpaka sasa hivi. Nikamwambia ndo kazi ya Babylon. My God, my Lord. Babylon itakuachia upate faida mwaka wa kwanza, wa pili, baada ya pale biashara inaanza kushuka chini. Ndio kazi ya Babylon. Sasa kitu gani kitakufanya uishinde Babylon? Anasema naye Daniel alipogundua kuwa ndugu zake wameketi miaka 70 kwenye utumwa, anasema mimi Daniel nilifunga siku 21. Namna pekee ya kupambana na Babylon ni kufunga siku 21. Hauli chochote, utakunywa maji. Siku 21 zinatosha kumkimbiza Babylon mbele ya uso wako. My Lord, my God, let me pray for you. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, Father, I pray. Lord, any principalities that is standing, Father, against your daughter, iliyosimama kinyume na binti yako, iliyosimama kinyume na kijana wako, na kinyume baba na mama huyu na baba huyu, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray, let them carry the power of prayer. Baba, na wapate nguvu ya kusubiri ndani ya maombi. Wako umesema Baba, wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya na watapaa. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray. Lord, I pray in the name of our Lord Jesus Christ. Father, any principalities, any rulers of darkness, we cast them out in the mighty name of our Lord Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, let them carry this understanding and this revelation go change their life. In the name of our Lord Jesus we prayed. Amen. Shalom, shalom. Ni Apostle GC Angel. Karibu tena kwenye Commanding Your Day. Unaweza ukanifollow Instagram, unaweza ukanifollow pia na TikTok kama Apostle GC Angel. Karibu sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.